Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Karibu tena tusikilize neno la Mungu katika siku ya leo, katika majira haya ya Kwaresma. Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mpendwa mtu wa Mungu, nitazungumzia kichwa kinachosema kwamba Mungu atakupatia haja ya moyo wako, endelea kung'ang'ana na kupambana kuutafuta uso wake. Wapendwa, wakati huu ambapo mwanamke mjane amekuwa akimwendea sana kadhi, alihitaji haki, alihitaji haki yake, apate haki yake kutoka kwa adui. Amenyang'anywa haki, na kutokana na tabia ya kibinadamu, kadhi anaona kama anasumbuliwa, na mwishoni mwa siku anacheleweshwa kupata ile haki yake, japo anaipata. Lakini anauliza, neno la Mungu linauliza, je, Mungu hatawapatia haki wateule wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mungu anatuvumilia kwa mambo mengi. Tunamkosea, anatuvumilia. Tunatenda maovu, anatuvumilia. Na tunapoendelea kuliitia jina la Mungu, tuendelee kuamini ya kwamba Mungu atatutendea. Wapo watu wakati huu ambao wanaonekana kama watu wasiofaa. Wapo watu ambao wanaonekana kwamba hawana thamani hata mbele za Mungu. Watu wanawaona hivyo. Lakini huu ni mtazamo wa kibinadamu. Natamani kuzungumza hivi ya kwamba wale wote ambao wanaotafuta uso wa Mungu, hata kama upo kwenye changamoto ya ulevi, ya ushirikina, changamoto ya namna yoyote ile ambayo kiujumla tunaijua ni dhambi, tunajua hili ni kosa. Lakini huyu mtu wakati mwingine inawezekana yupo ndani ya hilo kosa, yupo ndani ya hiyo dhambi ambayo tunaiona ni dhambi, lakini anautafuta uso wa Mungu ili aweze kutoka hapo. Anaendelea kumtafuta Mungu ili aweze kutoka hapo. Wakati mwingine tunawashangaa, kwa nini wenye dhambi wanaingia kanisani? Kwa nini wanaotenda mambo ya ovyo ovyo bado tunao kanisani? Sio kwamba hawajui ni nini wanachokifanya. Inawezekana wapo ambao hawajui, lakini wapo ambao wanajitahidi pamoja na kejeli, pamoja na dharau wanavyodharauliwa, pamoja na namna ambavyo wanatazamwa na watu, lakini wao wamejiweka katika nafasi ya kutafuta uso wa Mungu ili waweze kurejea katika hali njema ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu tunajua kutoka kwenye dhambi kurudi kwenye wokovu, kutoka kwenye hali hiyo ambayo ameshaizoea kurudi kwenye wokovu ni process, inahitaji muda, inahitaji kutafuta uso wa Mungu, inahitaji kujikana kweli, kwa sababu ni kitu umeshakizoea na mwili ndivyo ulivyo. Ukishazoea lazima utaendelea kutafuta. Ndio maana wakati mwingine unashangaa mtu alikuwa mlevi ameokoka, kwa muda mfupi amerudi kwenye ulevi. Kwa nini? Ni kwa sababu mwili ulishazoea, ni kwa sababu ile hali ilishawahi kukaa ndani yake. Kwa hiyo kukataa na kubadilika kwenye hiyo hali kunahitaji nguvu, kunahitaji msimamo, kunahitaji pia neema ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo tunapowaona watu wanakuja mbele za Mungu, wanapoendelea kuliitia jina la Mungu kwa bidii pamoja na changamoto zao, tuwasaidie, kwa sababu Mungu anawapenda na Mungu hawezi kuwaacha na Mungu hatawatupa, kwa sababu Mungu amewakusudia mambo mazuri na mambo mema. Kwa hiyo nakutia moyo mpendwa mtu wa Mungu ambaye unasikiliza wakati huu neno hili, kama una changamoto yoyote ambayo unajua kwamba pengine umetumbukia kwenye dhambi, umetumbukia kwenye uovu wa aina yoyote, usiache kuendelea kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu Mungu atakusikia. Ni haki yako kusaidiwa na Mungu. Ni haki yako kupata msaada kutoka kwa Mungu. Ni haki yako. Kwa hiyo ukiendelea kulitia jina la Mungu, hiyo haki itaenda kuthibitika. Lakini ukilegea, basi utajikuta kwamba unapotea moja kwa moja. Mpendwa mtu wa Mungu, Mungu anakupenda. Mungu hatakutupa. Mungu atakujibu kwa kadiri ambavyo utaendelea kutafuta uso wake kwa bidii. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukuinua.
Uwe na wakati mwema, ubarikiwe sana.